Hii tunazungumza damu ya Yesu Kristo ni ufunguo wa mambo yako yaliyokwama au yaliyofungwa. Damu ya Yesu Kristo ni ufunguo wa mambo yako yaliyokwama au yaliyofungwa. Inawezekana usijue ni kitu gani kilichokwamisha mambo yako au kilichofunga mambo yako, lakini wiki hii tutakapokuwa tunazungumza au tutakapokuwa tunafundisha, utaona namna ambavyo Mungu atatupitisha katika maeneo tofauti tofauti, tuone tukipiga hatua mpya. Ninatamani baada ya semina hii tupokee shuhuda. Bwana asifiwe. Tupokee shuhuda mbalimbali juu ya hii damu ya Yesu. Sikiliza, iliachiliwa ili iwe msaada kwetu. Yesu aliiachilia pale msalabani ili iwe msaada kwangu na iwe msaada kwako wewe. Inasikitisha, Wakristo wengi tunaishi maisha duni. Inasikitisha, Wakristo wengi tunaishi maisha duni, au tunaishi maisha ya unyonge, au tunaishi maisha ya dhiki, au maisha ya magonjwa na madhaifu. Tunaishi maisha ya vita, au tunaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu kwa sababu tu ya kushindwa kuitumia hii damu. Tunatamani wiki hii tunapoenda kuiachilia, tuiachilie kwa namna ya tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika somo ambalo tutasimama nalo ni kutoka katika kitabu cha Zekaria mlango ule wa 9 mstari ule wa 11 na ule wa 12, lakini sana ule wa 11. Bwana asifiwe. Ule wa 12 unasisitiza sana kwa habari ya kuvirudia au kurudia mambo yetu ambayo tulikuwa tumetengwa nayo au ambayo tulikuwa yameondolewa kwetu, au tunaenda kurudishiwa vitu vyetu ambavyo tulikuwa tumeondolewa au vimeondolewa kwetu au tumeondolewa kwavyo. Zekaria sio kitabu ambacho watu wengi wanapenda kusoma. Vitabu hivi vya Agano la Kale watu wengi hawatembelei sana hivyo, wanatamani kusoma Agano Jipya, lakini Agano Jipya bila Agano la Kale halikamiliki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Zekaria sura au mlango ule wa 9 mstari ule wa 11 na ule wa 12. Neno la Mungu linasema, na kwa habari zako wewe na kwa habari ya damu ya agano lako nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Narudia tena, huyu ni Zekaria anasema, kwa habari zako wewe na kwa sababu ya damu ya agano lako nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Amen. Bwana asifiwe. Asante Biblia. Angalia Zekaria anapozungumza kwa habari ya damu ya Yesu au kwa habari za Yesu Kristo, anazungumza habari za Yesu ambaye hajazaliwa, anategemea kuzaliwa. Lakini Zekaria katika maono Mungu anamfunulia kuzaliwa kwa Yesu, sio tu kuzaliwa kwa Yesu, lakini anamfunulia mpaka kifo chake, ana kitu ambacho kitakachotendeka kupitia damu yake. Kwa hiyo Zekaria alipoona ghafla ghafla akaanza kuifanyia kazi damu ya Yesu ambaye hajazaliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Zekaria anaona au anafunuliwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu, na sio tu habari ya kufunuliwa kuzaliwa kwa Yesu, anafunuliwa pia mpaka maisha yake, mpaka kifo chake. Lakini tu afunuliwi kifo chake, anafunuliwa uzito na nguvu iliyo katika agano la damu ya Yesu Kristo. Na anapofunuliwa, yeye anaiingiza kwenye matendo kwa njia ya imani damu ya Yesu ambaye hajazaliwa, hajaja duniani, anatabiriwa kuzaliwa kwake, kuja kwake. Yeye anatabiriwa kuja kwake mpaka kifo chake. Akaona jinsi ambavyo hii damu ilivyo na nguvu au ilivyo na thamani, akaamua kuingia kwenye matendo kwa njia ya imani, kwenda kuwafungua wafungwa waliokuwa wamefungwa kwenye mashimo, na yale mashimo yalikuwa na kiu, hayana maji. Bwana asifiwe. Bwana.
Pale Kalvari. Kama Zekaria aliona kabla ya Yesu kuzaliwa akaitumia, sisi je, tunapoenda kuitumia ni nini kitakachotokea? Kama yeye aliwatoa kwenye mashimo, aliwatoa kwenye mapango, sisi tunaenda kufanya nini? Haleluya! Watu kama wametekewa, sikiliza, tunaenda kufanya zaidi na zaidi. Sikiliza, mtu mmoja katika mitandao akasema, laiti kama Wakristo wangelijua uweza na nguvu iliyoko katika damu ya Yesu, Kristo sio? Akasema ile damu ya Yesu ni zaidi ya bomu la nyuklia, ni zaidi ya bomu la, maanake kama ni zaidi ya bomu la nyuklia, maanake ina uwezo wa kupindua ardhi kutoka chini kuja juu. Na ndio maana hata Yesu baada ya kuitoa ile damu alipoiachilia kwenye kitabu cha Mathayo, unaona ile sura ya 27, unaona damu ilipodondoka tu juu ya uso wa nchi, ghafla tetemeko lilitokea. Lakini sio tu tetemeko lilitokea, miamba ilivunjika. Haipo damu ambayo iliwahi kuvunja miamba. Kwa mfano, jana siku ya Jumamosi, ukipita minada yote, ng'ombe zilichinjwa, mbuzi zilichinjwa, kondoo zilichinjwa, kuku zilichinjwa, nguruwe zimechinjwa, watu waliopata ajali wakaachilia damu zao na vitu vingine vya kila namna, damu ziliachiliwa, lakini hakuna hata mmoja katika matani ya hizo damu zilizovunja miamba, isipokuwa tu ni damu ya Yesu pekee iliyovunja miamba. Lakini sio tu ilivunja miamba, lakini ilienda mbali zaidi, ikaenda ikafumua ardhi, ardhi iliyokuwa imeshikilia miili ya watakatifu iliyokaa makaburini. Ile miili ikainuka, ikaja juu, ikawatokea watu wao, ikawaonekania watu waliokuwa wametengwa nao. Sikiliza, hii damu sio ya kawaida, usifanye mchezo. Na ndio maana tunapoiachilia, hayupo mchawi atakayehimili, hakuna pepo atakalohimili, hakuna uganga utakaohimili, hakuna mtu anayetumia nguvu za giza atakayeshindana na sisi kama wana wa Mungu tukiachilia hiyo damu ya Yesu. Maana hiyo damu ya Yesu ni ushindi na zaidi ya kushinda kwake yeye anayetupenda. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie hivi, unakubali tena kuendelea kuteseka? Nataka sikiliza, wiki nataka nikupatie roho, kama ni roho ambayo ni roho ya ujasiri, utakwenda hata mahali ambapo hukutegemea kwenda, utafanya vitu ambavyo hukutegemea kuvifanya. Nataka nikueleze, alafu utashangaa ni nini. Sikiliza, sio uende kwa watu hawa, wewe mwenyewe. Mwambie jirani yako, mimi mwenyewe. Bwana asifiwe. Mwaka jana, ilikuwa mwaka juzi, nilikuwa mahali kwenye huduma, nikamwambia jamani, tunapoomba hebu tuitumie damu ya Yesu kwa imani, tuitumie damu ya Yesu kwa imani. Alikuwepo binti mmoja alikuwa anadondoka kifafa mara tatu kwa siku, alafu masaa 3. Kwa hiyo kila akidondoka mara ya kwanza ni masaa 3, akidondoka tena masaa 3, akidondoka tena masaa 3. Kwa hiyo maana yake kwa siku anapoteza masaa 9. Kwa wiki anadondoka mara 3. Kwa hiyo 9 mara 3 27. Haya, kwa wiki amefanya kazi masaa mangapi? Hamna. Kwa hiyo masaa yote 27 anayapotezea kwenye nini? Yule binti alihudhuria semina yangu kwa wiki nzima. Alipomaliza, kila siku nilikuwa namweka mkono, anaenda chini. Kwa siku nyingine hata akidondoka sio kwa sababu ana mapepo, ni nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu yale mapepo yaliyokuwa yamefanyaje? Watu wengi wanaamini mtu akidondoka kila siku bado ana mapepo. Tayari ameshaondoka. Bwana asifiwe. Nikaondoka, nimekwenda mwaka jana nilikuwa nimefiwa na mama yangu mwezi wa pili. Nikawa niko mlimani nazika. Nikaona simu, akaambia mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi ni fulani fulani, unatoka wapi? Natoka sehemu fulani. Bwana, nashukuru Mungu, toka tulipoomba mwezi ule wa 12 mpaka leo mwezi wa pili sijawahi Hii tulikuwa hapo Chamwino. Mchungaji, mke wa mchungaji alikuwa anapita kwenye pambano mwaka jana, mwaka juzi amepita kwenye pambano, wamepima wakaja wakaona ana uvimbe. Baada ya kuonekana na uvimbe, wakampeleka hospitalini, akaenda akafanyiwa operation Mkapa. Amefanyiwa operation mwaka jana, imefika mwezi wa 10 kuna uvimbe tena mwingine una sentimita 5 na mapointi. Hebu angalia hii vita, wameenda wamepambana, wamepambana. Sasa angalia, kwa sababu halikuwa jambo la kimungu, mchungaji mpaka amelipa hela, ilitakiwa afanyiwe operation ile Alhamisi iliyopita kabla ya sisi kuanza semina, ile Alhamisi nyingine. Sasa ameandaliwa kabisa, wamenunua mpaka na damu, wametafuta mpaka na damu za kuwekewa, ameingizwa, amevuliwa nguo, ameingizwa ili akafanyiwa operation. Wakati wamejiandaa wanataka kupasua, akaja mtu mbio, jamani, acheni, acheni, sitisheni huyo, sitisheni. Wakaacha. Jamani, kuna mwingine ambaye tunatakiwa tufanye rescue, mgonjwa, mama mjamzito, huyo anakufa dakika yoyote, tuokoe huyu mama na mtoto huyo, mwacheni kwa sababu bado ni mzima. Kwa hiyo mama mchungaji akaachwa. Wakati wa mchungaji alikuwa ameagizwa akachukue nani hii mipira gloves. Hivi gloves ni za kutumwa ukanunue. Bwana asifiwe. Huyo ni Mungu, huyo ni nani? Mungu akiingilia kati jambo lako usifanye mchezo. Sasa wakati ameondoka, anarudi, ameenda akashuka mpaka huku wanaita wapi, kijiji cha nini, Makulu. Kuna duka lilikuwepo pale, afika akuta tumehama. Alafu aenda mpaka kwenye ile duka, anamwambia, anakuta mafundi wanapiga nani hizi nani chef. Jamani, kuna huduma? Anaambia hatuna huduma, labda baada ya mwezi ndio tutaanza kutoa huduma. Akatoka akapanda gari akaja mjini, amekuja kutafuta gloves. Wakati mke amemwacha kule, ameandaliwa tayari kwa kwenda kufanyiwa nini. Sasa wakati amekuja mjini ametafuta, anarudi, anapigiwa simu na daktari. Sasa amejing'ang'aniza kwenye gari, zile gari za kwenda Mkapa, umebanwa, huna hata mahali pa kushusha mkono ili wewe upokee simu. Sasa wakati amebanwa hivyo, ameenda akafika, anakaribia, anaona tena simu ya shemeji yake, anamwambia bwana, huku tumeruhusiwa. Sasa mmeruhusiwaje wakati ina maana mke wangu amefariki? Kwanza ameona namba ya daktari, anaona namba ya shemeji yake, mmeruhusiwaje? Kwa hiyo akawa na hofu. Amefika, anaambiwa bwana, sikiliza, wakati ameshaandaliwa na nini na nini, kuna mwingine amekuja kuingizwa, kwa hiyo yeye ameambiwa arudi nyumbani. Yule mama aliporudi nyumbani akasema siendi tena, nabaki na Yesu. Juzi tulipoanza semina Jumapili asubuhi nimehubiri. Wakati nahubiri tukaanza kuomba. Tumeomba na yule mama, mimi nikaona mama analia. Sikujua kama ni mama mchungaji, na jinsi alivyonyafuza amechoka, huwezi kuamini. Kwa hiyo nimeomba naye, naona anatoa machozi, nikaenda nikabandika mkono, akapelekwa chini. Mungu akaendelea kumshughulikia pale